We, life is so private. No one knows. Sijui kama mnakuanga mmefollow ile page ya DCI ya Facebook, ile ya Director of Criminal Investigations. Life is so private, nobody knows. Wale watu walishikwa Diani jana, wale wazungu wawili, mbaba na mama na msichana mmoja, kwamba hao ni marafiki zangu na nikiishi Diani nilikuwa nashindanga kwa nyumba yao. Unajua niliona hiyo post nikashtuka ni aje. Juu niko 110% sure kama ningekuwa Diani walai ningekuwa kwa hiyo mix up. Huo dem alikuwa best yangu, alikuwa first, alikuwa customer wangu, anakamingi kwa pub yangu kununu. But now si unajua ile client, ile seller and buyer relationship, sasa akapatanga mimba juu ameolewa na huo mbaba mzungu. So nikamwambia we badala ukuwa una struggle kukaa, wewe unanipigia tu simu na make arrangement na inakuwa delivered. Sasa mi venye niliendanga kudeliver kwao mara ya kwanza, unajua saa wao walikuwa wanaishi huko kwa macottage huko beach bana. Nikaenda nikapata nyumba yao ni fiti, alafu wako na place ya kutulia hapo nje, alafu unapigwa na upepo wa bahari. Sasa mi ikabidingi tumekuwa mabeshte. So saa zile mi nimekuja job, nimefanya hesabu yangu, nimechukua stock, naenda kubarizi huko kwao bana. And they were really very kind to me. Hadi hiyo mimba huo msichana ilikuwa imenipenda, nimempikia mara mingi sana. Tunachoma mangwai na wao, tunalewa na wao, wanakunywanga KC. Hiyo time sasa ilikuwanga ni huo chali na huo demi yake Natasha. Sasa huu mama mwingine huyu ni sistake. Unaona hadi venye nilipatanga accident nikakuwa nimeumia mguu, walikamingi hadi kunicheki OC. Mpaka nilikuwa naendanga huko kwao nina limp, wananitumania ni taxi inakuja inanichukua kwangu naenda huko kwao. Ujue mimi, one thing about me, when I decided to reform and decided to do clean business, I decided to be clean completely. So after everything that I went through in Diani, I came back to Nairobi. When I came back to Nairobi, watu wa kunihost wakaleta madhara. Unajua mi shida yangu mi nakwanga maskini jeuri. Mi ni Mmeru bana. We don't thaitha ntorikas. Us Merus, we don't mbegi, we don't suthi, we don't thaitha ntorikas. Ai, sisi wa Meru, we don't take any form of disrespect. So mimi juu ni maskini jeuri, nilikuwa nikihostiwa siku mbili tatu anze madharau, najifurisha natoka. Ushaona mtu mwenye anajifurisha, unajifurisha saa 8 usiku unatoka kwa nyumba ya mtu na hujui unaenda wapi na una kwa kwenda. Lakini mi one thing about me, no matter what I'm going through, mi huwezi nikalia. Ah, hiyo nilikataa bana. Hii town si ya mama ya mtu. Hii town kila mtu anakula kulingana na urefu wa makucha yake. Anyway, so when I came back to Nairobi, of course, one thing about me is I document my life, the bad and the good. Kama nateseka, nitapost. Kama ninakula vizuri, nitapost. So ukiona nateseka, ujue nateseka kweli. Ukiona I'm balling, I'm not pretending, I'm balling ya ukweli. Me, I live my life the way I want it. So me, I'm that person who keeps documenting their life. So mimi, whatever I'm going through, juu na post, nikaonanga huo dem amenitext. Akaniambia, "Mabeta, sasa ulirudi kutesekea Nairobi, si urudi Diani, mzee wangu amesema nini? Tutakuhost." Sasa unajua Diani iko na very bad reputation, especially when it comes to white people and girls. So mi nikaona hawa wanataka tuanze kupiga mathreesome nini. Alafu mi nakuanga very conscious. Sijui kama unajua ukikaa street sana uamini watu, unakuanga uko rada kila saa. Mi guard yangu inakuanga iko up every time. So Natasha akanipigia akaniambia, mzee wangu, nimeonyesha mzee wangu hizo stories zako. Amesema kama una form ukam ukae na sisi hapa, alafu tunaweza kufungulia biashara. Biashara yani ni yao, lakini wafungue mi ni ra Brains nazo wanatambua. Huo mzae tulikuwa tunakaanga naye chini tunapiga story na mpigia ma business idea hadi yeye anatii. Ni venye hiyo time saa you know I had my own things going on, I had my own business, I had my own life figured out. We never got to an agreement whereby we could do business together. But now I've come back in Nairobi. I don't have a place to stay. I don't have a job. So they offer me to go back to Diani, a place to stay and to open a business so that I can be running it. Guess ni biashara gani, guys? Your guess is as right as mine. Hiyo yenye ilifanya wakaweka kwa page ya DCI. Kumbe bana wako na greenhouse bwana huko ya cannabis sativa.
Hiyo biashara walikuwa wananiambia niende wanifungulie ni ya cannabis. Na ujue hadi walinitumianga fare 3K. Nikaweigh options zangu, nikaona nikienda waweke biashara waniandike alafu naishi kwao nitakuwa ni kama niko trapped. One thing about me, I love being independent. Cause mi ni mtu nimefugwa na watu sana na kufugwa inakujanga na a lot of disrespect na madharau ndogo ndogo. So mi huwa na try as much as I can nikuwe very independent. I just need to be on my own, do things on my own, have my own place. So when I weighed options, nikawaambia we tumeni fare kwanza, lakini mi at the back of my mind najua hii fare nakula kwanza before ni figure out things. And I never got to go back to Diani mpaka leo until I saw them on DCI's page, and I swear to God, niko 100% sure kama ningeenda hiyo Diani ningekuwa kwa hiyo page. And I thank God. I thank God. Yaani mimi Mungu ananiepusha na mambo mingi sana. Yaani nili browse hivi Facebook nikaona picha zao, nikatap kwanza, nikaona huyu ni Natasha. Na imagine huyo Natasha ako na sahii mtoto wa miezi kama 2. Lakini uzuri yao ni wazungu wako na pesa. Wataenda kotini, niliona wameandikiwa cultivating of illegal plants na trafficking. Alafu walishikiwa Kwale County Diani, wakapelekwa kwa ofisi ya anti-narcotics drug. Ukipelekwa kwa anti-narcotics kwanza na cocaine ama heroin utatii wewe. So niliona walipelekwa kwa anti-narcotics town, so mostly watakuwa arraigned in Mombasa High Court. Najua watapatiwa bond, wapewe bond kama ya 2 million kila mtu ama a million a million, wako watatu. Alafu huyo bibi na bwana najua wataambiwa deposit passport zao na nini kwa court juu ni tourist ndo wasitoke. Lakini Klaus ako na do. Klaus ni ex CIA, C, ni anaitwa CIA. Unajua hiyo, they are my friends, I know them, they are loaded. Hapa, haya hapa wamejaa. So mi naamini kulikuwa tu na misunderstanding, maybe ile pesa maybe venye walishikwa walikuwa wanaitishwa kama kimita, alafu Klaus ni kichwa ngumu huyo mbaba. Alafu anakuanga amefura nyee. Hey! Unajua sasa mimi nilikuwa naendanga huko kwao. Mimi niliwaambia saa hii sina siri. Mimi ujue saa hii siri yako haiko safe na mimi. Nitasahau nikuje nipige kama storyline. Huyo mzae alikuwa anapendanga kutembea na boxer kwa nyumba. Unajua wazungu hawananga adabu. Alafu tulikuwa tunakunywanga ma KC. So mi nimepigiwa, nimekaa na mizinga mbili ya KC, napita pale Rongai hapo hivyo, hapo Ukunda Rongai Butchery na kuja na nyama ama pork. Alikuwa anapendanga pork sana, ana grill. Nakuja tunakaa hapo sitting room. Hiyo time ndio huyo demu yake alikuwa na mimba. Jamaa amebeba makagari zimejaa. Zimefura hivi. Ah, hizo nazo si kawaida. Hizo niko sure ziko mgonjwa. Moja inatoshana na hii kichwa yangu. I swear to God, mi si exaggerate. I swear to God, makagari yake moja inatoshana na hii kichwa yangu. Mpaka akikaa chini hivi haezi funga miguu, miguu haiwezi fungika. So alikuwa anashindanga hivi na boxer, kama anataka kusimama anajiekelea zile nini za Waswahili, zile leso za wanaume za. Lakini Diani imenionyesha maneno. Anyway, I wish them well. Sasa siwezi enda kuwaona juu sahii najua wako huko, kama hawajapewa bond leo wako Shimo la Tewa sahii. Lakini hii maisha, whatever you do, ukipiga deal una make sure uko na pesa. Kama hawa hawawezi enda jela, hawa wako loaded. Mtu hapo mwenye ako na chances za kwenda jela ni huyo Natasha. Juu sasa tuseme for example akiitishwa mita moja moja, unajua huo mzungu huyo ni brother na sister. Brother na sister, brother atatoa sister yake kwanza, alafu atatoa huyu bibi baadaye. Alafu ujue huo mtoto mwenye huo dem ako na yeye si wa huyu mzungu. Huyu mzungu akichukua huyu dem alikuwa na mimba. Unajua wazungu si kama Waafrika ati like, sorry, I think ni ile compassion. Juu huo dem hiyo time alikuwa hali mbaya, anashinda akizurura kwa mnazi huko na mimba. So akamhurumia, akakuwa compassionate. Alafu alikuwa amesema ata adopt huo mtoto, hata akiamua kurudi kwao atarudi na yeye hivyo. Hizo vitu. Anyway, deal ni mingi lakini kujipata kwa page ya DCI is where we draw the line, watu wangu. Wachani nipige bodaboda yangu mdogo mdogo, nikipata 1500 na save thao natumia 500. Nikipata thao na save 300 natumia 700. Nikikosa natoa savings na kula. Mambo mingi sitaki. Jela is not my portion. Anyway, hiyo kitu by the way ilinishtua sana, lakini Mungu ni mwema.